Alo, video yetu ya leo tunaenda kuisemea na furaha juu ya arrivée ya Maître Honorable Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano. Bientôt anakuja sasa kuwasili mu ville yake ya Baraka, mu territoire yake ya Baraka. Kwanza kabla ya kufata video yangu, tutaweza kwanza kumpigia furaha na makofi ya vigeregere. Tumpigie makofi kwanza kabla ya kufata hii video. Tuendelee kupiga makofi tena. Asante sana. Video ya leo kama gisi muliona titre, Maître Gouverneur tena député Jean-Jacques Elakano anajiita Jogola Jiji, devise yake ya kwambia heshima imerudi. Kwa sasa hivi anaprépare kuja kutembelea territoire ya Fizi. Je pense que batakuja na patron wake ni vice gouverneur, mais normalement voyage ni voyage officiel ya gouverneur, il faut kwa amwaccompagner gouverneur, na anaprofite hiyo occasion kuja kuremercier batoto ya territoire ya Fizi, na kuna muzigo analeta paske alikwambia aliahidi na atafanya. Leo hivi anajisikia fier, anaenda na réaliser projet moja baada ya nyingine, kama gisi tulisikia si wote ku media socio, na tuko naona na kweli épreuve zilisha kuwa epo. Ville ya Baraka ilipewa lampadaire, presque lampadaire 1000. Donc lampadaire 1000 bientôt dans 2-3 mois avant mwisho wa mwaka, peut-être kuanzia Kalunja mpaka Katanga, kumpaka wa Malinde, kukilalo cha Mtambala kumpaka wa Malinde na Katanga, Baraka yote itakuwa éclairée na iko pale tu, kuko promesse déjà ya kuwakisha imoya partie ya territoire ya Fizi. So inakuja kujionesha atafanya kazi na anakuja kuremercier koma batoto wa Babembe banampatia confiance. Avantage yake yeye ni nini? Avantage ya Maître Jean-Jacques Elakano, anapendwa na anapewa heshima wala anapendwa na couches zote, quel que soit viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali, jeunesse, yani unakuwa ukuta batu bote, ba mama, bazee, banamuke, bafille bote, hauwezi kusikia bana, hauwezi kupita village ngapi hawako nasema jina Jean-Jacques Elakano. Na yeye aprofite hiyo occasion parce que jusqu'à ce moment politique watu wanaendaga na temps, watu wanaendaga na contexte. Kweli kuna bazee walikuwa mbele yake, peut-être benye walikuwa mbele yake, peut-être muda wao unaenda naisha. Na kwa sasa hivi tutaweza kusema peut-être territoire ya Fizi haina iko na bapoliticiens kweli, lakini peut-être territoire ya Fizi haiyakuwa na leader. Est-ce que Jean-Jacques anakuja confirmer leadership yake mu territoire ya Fizi? Question itaweza kuwa oui, parce que jusqu'à maintenant kwa hii image yenye tuko naona akiprofite tu kuwakisha wala kuéclairer ville ya Baraka, unakuwa kuta kweli atakuwa déjà ameimprimer marque yake na atakuwa déjà amemarquer point, na haitakuwa vile ya Baraka tu yenye itakuwa éclairée. Kwanza cible kama vile niliwaambia, ingalia ville ya Baraka, tukisema ville ya Baraka ni kuanzia Kalunja mpaka Katanga. Baada ya hapo peut-être atacibler Mboko, atacibler Kazimia, atacibler Fizi, atacibler Lulenge, atacibler Misisi wala Lulimba. Unakuwa kukuta kwa hii senka ataweza kuréaliser éclairage muzile parties zenye ziko zenye parties clés za muterritoire yetu ya Fizi. Na avantage ingine ya Jean-Jacques, huyu mwenye anatumika naye patron wake wala gouverneur le numéro 1 wa Sud Kivu, anaonekana kama vile yuko honnête. Yuko honnête kwa sababu yuko nafanya vyenye anasema, iko natimiza, na unakuwa ukuta si nani façon yake ya travail ni kama vile yeselo ye yenyewe iko natoka kinywa chake iko na jinspire kwa Magufuli, kwa sababu kuna nafasi kabisa tulishaona bwana anafika anapata ripoti anabandua wafanyakazi wenyewe wako natumika mzuri. Unakuwa kuta parmi, tukikuja kuchunguza parmi mu 26 province ba gouverneur benye bako na harmonie kabisa bana gouverneur na vice gouverneur wake bako natembea pamoja, bako natumikia kazi pamoja. Ukikuta kweli gouverneur wake très intelligent, très éloquent, lakini na vice gouverneur wake naye très éloquent, communicateur wa mzuri. Kwa sasa hivi Baraka Selon habari niko nasikia, paske hapa dernièrement avant ya kufanya hii video tena niliongea na chef wa secteur fulani yuko Mubaraka presque 3 jours, na ba chef de village ba mu secteur yake na ba chef de village karibia ine tano ba mu secteur yake banakuya kungoyela arrivée ya Jean-Jacques Jue kuja kumpokea. Kuna mtu aliniconfirmer kabisa, aliniambia bwana, hoteli zote zenye ziko mu centre ziko déjà occupées, yani kuna zimoja ziko déjà occupées na zimoja ziko déjà réservées. Banakuya juu yani batu kutoka ku bord lake, kutoka hiyo na ng'ambo za Kazimia, za Ikiochi, za Atuma, za Nguma, yani mtamba zote wa territoire ya Fizi banakuya kumpokea Jean-Jacques. Yani territoire ya Fizi batu bako mobilisés. Kuna madélégation inatoka Lulengi, inatoka Mamisisi, inatoka Mafizi, inatoka bwana mtambao wa secteur ya Tanganyika kuja kumpokea Jean-Jacques. Est-ce que kweli ni momentum? Oui, ni momentum avec yo kusiki, avec gisi mobilisation tu iko mu territoire ya Fizi. Bwana atajisikia fier sana na anataka aoneshe patron wake, bwana, mimi kweli ni leader wa hii territoire. Mimi kweli bandugu yangu Wabembe bananipa confiance. Mimi kweli nitakusaidia kutumika kazi juu ya hii province yetu ya Sud Kivu. Na ukikuwa kuchunguza tena, hata même yeye gouverneur itakuwa ni bi atamarquer juu ya nini? Yeye ana avantage, avantage yake iko kwa sababu kweli, okay, ni parti mbili tofauti. Avantage yake kweli, Bukavu ba leader bako mingi, lakini politiki tunaenda na wakati kama vile bazee wenye bako mbele yao bote wanaenda na choka. Sasa unakuwa kuta ye gouverneur kwenye ataprofiter mwa hii mandat yake, Mungu akimsaidia ataprofiter bwana nani a implanter influence yake peut-être muzile territoire zenye zilikuwa azikukuwa compté na uongozi wa Bukavu. Par exemple territoire za ngambo za Burega, territoire ya Uvira, territoire ya Fizi. Na ukikuwa kukuta huko ndio kwenye huyu gouverneur iko na jibaser sana, kwa sababu wakati ilifanyiwa hizi distribution tu za hizi lampadaire aliciter territoire ine, na unakuwa kukuta hizo territoire ine peut-être ilifikia, par exemple ilifikia gouverneur mwenye alikuwa mbele yake, selon témoignage ya batu ya territoire ya Fizi, 5 yote yenye alifanya ku pouvoir akufika mu territoire ya Fizi. Sasa unakuwa kukuta yeye itakuwa presque 6 à 5 ye ndio gouverneur wa kwanza kufika mu territoire ya Fizi avec tena hii système yake ya rétrocession. Tulisikia bwana ville ya Baraka ilipewa à peu près kama 60 000 ya rétrocession. C'est la première fois ilikuwaga vya kuwa eko ilipewa na province. Même ma territoire nani ma secteur zingine zilipewa. Hata Misisi nilisikia, kwa sababu nilisikia bwana chef wa secteur ya Nganja anasema bwana walipewa zimoja, walipewa franga za rétrocession. So tunashukuru Mungu sana kama kweli wenyewe wanasema ndio kweli watatumika. Territoire ya Fizi kweli tutaweza kutoa demande ya vitu vingi sana, lakini territoire ya Fizi tuko na besoin ya nini sasa hivi? Territoire ya Fizi tuko na besoin kwanza ya barabara na courant. Kweli kuna ba experts balitumwa sasa hivi, kweli najua courant kingali défi ya kabambi kwetu Mkongo, lakini kuna ba experts balitumwa kwenda kuzama ile chute ya Malekia. Kumbe en dehors na chute ya Malekia balienda kudécouvrir ingine chute yenye iko plus puissante yenye itaweza kuéclairer hata imwa partie ya kabambi sana ya Afrique de l'Est yenye iko mu rivière Mutambala. Ba experts bamwa balitoka Bukavu, bangine balitoka hata Nigeria. Hiyo yote ni nini? Kweli hiyo étude depuis ba honorable Néhémie Mwilanya balifanyaka zamani. Sasa ye gouverneur akasema hivyo, kwa mimi ku make sure il faut tena turudilie ile ile même étude. Kweli ile ile même étude bakaingia en profondeur, bakakuwa kudécouvrir zingine réalité. Kumbe bwana tutaweza kuwa na courant yenye iko plus fort plus ya kuforce bendera plus fort ya kushinda hata zingine fasi. So unakuya kukuta territoire ya Fizi sasa hivi ukingali na besoin vitu hiyo, nitaweza kuambia Babembe baombe huyu gouverneur vitu hivyo, vitu biwili baombe bwana, barabara zitengenezewe. Na ukikuwa kukuta barabara ya kutoka Uvira mpaka Kalemie, fasi zenye ziko compliqué ni fasi mbili tu, ni Mulowanga na Ilende na Ibukala, lakini zingine fasi zote haziko tellement compliqué. Kweli hatuyakuwa na besoin ya goudron sasa hivi, lakini bakitutengenezea hizo fasi mbili na kuréhabiliter mabilalo na kuréhabiliter macaniveaux na mifereji, antuka itakuwa ni réussite ya kabambi kwa hii mandat yao ya 5 kama batabatika kuimaliza. So unajua Kongo iko na maréalités ya mingi, unaweza kusikia bwana balikuwa destitué wale.
Ndio Kongo yetu hiyo, lakini tuzidi kuwaombea Mungu batoto ya territoire ya Fizi, muzidi kumkamata Jean-Jacques. Jean-Jacques, usidecevoir batoto ya territoire ya Fizi. Honorable wetu, ukingali na pendo na bana kupenda, na kwa kweli we peke utaona arrivée yako tu ya Mubaraka, uone gisi utapokelewa, parce que sensibilisation ilifanywa muda mrefu na mpaka hivi muko nachungiwa kwa hamu na kwa hamu muko nachungiwa kwa kupokelewa. Donc usidecevoir watoto ya territoire ya Fizi, wanakupenda na mimi niko siri na wewe na vyote vile vinatoka kukinwa yako kweli kuviréaliser, batoto ya territoire ya Fizi watakuona kama vile uko Moise mwenye unakuja kubaokoa mwele giza. Unaona leo hivi vile ya Baraka iko nachunga matala yao yanze kwa installer n'importe quel, parce que avantage ya mwangaza kwanza itapunguza wizi. Unaona, avantage ya mwangaza itapunguza bubandi, avantage ya mwangaza itapunguza hata buchawi, kwa sababu giza inafaire partie ya makosa. Ndio mwisho wa video yangu, nilikuwa nataka kwenda kumwambia bwana Jean-Jacques kwa sasa hivi anakuja kuremercier Babembe, batoto ya territoire ya Fizi, anakuja kujionesha kama yeye ni mtoto wenu mwenye mlimchagua na atafanya yenye mlimuomba. En tout cas, merci sana na muzidi kweli kusensibiliser watu bazidi kupokea mtoto wao. Kweli ni vice gouverneur, atafanya bia zaidi kushinda patron wake kama akuamua, lakini ukikuwa kuona ni couple ya mzuri bako natumika mcollégialité, na kwa kweli atafanya vya muhimu sana. Tumuoneshe mapenzi, ye naye atatuonesha mapenzi. Asante sana na Mungu azidi kubariki hivyo voyage yao, na bila tena kusahau, napenda nirudilie commission ya protocole, surtout commission protocole, kama mairie ndio kamata protocole, musisahau kumtembeza gouverneur muma milieu ziko stratégique. Par exemple, ma milieu ziko stratégique, par exemple fasi zenye diaspora banafanya miradi, par exemple mtu aweza kumtembeza muku 25 maison kwe ute Kibonjo ya tatu, parce que vice ye gouverneur naye aende kuona réalité kweli kweli watoto ya Babembe banafanya kazi kwao, kweli diaspora ya Babembe inafanya kazi kwao. Musikali tu kumtembeza mu centre ville tu ya Baraka, lakini mumtembeze ma milieu stratégique, mumwambie kuhusu diaspora. Diaspora iko na besoin ya soutien ya gouverneur, diaspora iko na besoin ya soutien ya gouverneur, ya gouvernement. Leo hivi tuko na soko ya Kababi, mega soko, hata kweli haijatangaziwa officiellement. Ile soko yenye imejengwa na diaspora kwetu Baraka, haiko Bukavu, haiko Uvira. Najua kweli utaweza kupenda kubisha, we mwenyewe uko na bisha, fanya enquête zako. Si bamwe tuisha fanya enquête na erezi, na bahati nzuri si bamwe tuna maîtriser kwetu, tuna maîtriser kwetu Bubembe, tuna maîtriser vile ya Uvira, tuna maîtriser Bukavu. En tout cas, merci sana kwa yule mtu wa diaspora. Najua hatataka tuwahi kumsema jina sasa hivi. Mufanye nguvu protocole, maire de la ville, fanya nguvu bwana, wewe ndio utamtembeza gouverneur aende kutembelea 25 maisons, aende kutembelea 35 maisons, aende pourquoi pas Kalinga ya Kibonjo ya tatu, aende kuona maendeleo ya diaspora, hata miradi tofauti tofauti tu yenye diaspora inafanya kwa Bubembe itamarquer sana batoto ya mudiaspora kusema kweli bandugu yetu kumbe banatujali, serikali kumbe inatujali, na sio serikali, surtout serikali ya Bubembe. Mkifanya hiyo point, mkifanya hiyo hatua tu, ni ushauri niko natoa, mkifanya hiyo hatua, en tout cas je pense que diaspora itakuwa tena motivée, parce que unakuwa ukuta kuna bamwe bako nataka kuwa desi, lakini mimi najisikiaga fier sana, diaspora ya Mbembe inapenda kwabo, diaspora ya Kibembe inapenda kwabo, na iko na investir kwabo, na iko nafanya vitu vya muhimu kwabo. Asante, muzidi kusubscribe video zangu, ndio msaada wangu. Niko na waomba msikalie kwa na tizama tizama, tunakuwa kukuta video tizama na watu 1000, lakini hakuna hata unakuwa kukuta like 2 3 4. Avec vile muko na subscribe ma video ndio inanipatia courage ya kuwa nafanya ma video. Mungu bariki territoire yetu ya Fizi, bariki vile yetu ya Baraka, bariki Babembe wote wako mu diaspora. Asante sana.